Mdau wa soka leo ikiwa ni tarehe 27 ya mwezi huu wa saba mwaka wa 2022 na kusomea habari zile za magazeti ambazo zimegonga vichwa siku hii ya leo, na nitasoma kurasa za magazeti ya michezo peke yake siku hii ya leo. Ninaanza na gazeti la Mwanaspoti limeandika habari hapa live kutoka Evek, mambo kama mbele, Nabi Yanga hii ina watu. Utasoma habari hii katika gazeti hili la Mwanaspoti. Hapa pia limesheheni picha za wachezaji wa Yanga wakiwa gym wakifua miili yao, pia wakionyesha mandhari ya kule Evek ambako Young Africans wameweka kambi yao kwa ajili ya pre-season kujiandaa na michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao, pia na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo utasoma habari hii katika gazeti hili la Mwanaspoti, limekuandikia kiundani habari hii. Serengeti kuanza na Japan, utasoma habari hii pia katika gazeti hili hili la Mwanaspoti. Mdamu apata shavu jipya, utasoma pia habari hii katika gazeti hili la Mwanaspoti ukurasa wa pili, limekuandikia kiundani habari hii. Zoran atamba tunaanza upya. Pichani hapa anaonekana mkuu wa Simba Sports akiwa na CEO Barbara Gonzalez wakiwa na mazungumzo. Kwa hiyo utasoma habari hiyo katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Mwanaspoti limeandika habari hii. OUATTARA kwa huu muziki mtalia sana, utasoma habari hii katika ukurasa wa 13 wa gazeti hili la Mwanaspoti limeandika habari hii kumhusu OUATTARA wa Simba. Pia na kukaribisha tena kuangalia gazeti la Machinga Sports limeandika Kipre Junior awasha moto mazoezini kambi ya Azam Misri. Utasoma habari hii katika gazeti hili la Wamachinga Sports limeandika kiundani habari hii. Tanzania ya chapwa 3-2 na Malawi soka la ufukweni Afrika. Utasoma pia habari hii katika gazeti hili la Wamachinga Sport. Tunakuja katika gazeti la michezo Nipashe limekuandikia habari kwamba Simba karata ya tatu Misri leo. Utasoma habari hii katika gazeti hili la Nipashe. Upande wa michezo limeandika habari hii. Pia gazeti hili hili limerudia kuandika habari kwamba Ronaldo arudi Manchester. Pia utasoma habari hii kiundani zaidi. Mkataba wa Nabi Yanga bado upo, yajifua dakika 300. Utasoma pia habari hii katika gazeti hili la Nipashe upande wa michezo limekuandikia kiundani habari hii ambayo ni ya kimichezo kweli kweli. OUATTARA awaweka mtegoni Onyango na Inonga. Utasoma habari hii katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Katika upande wa michezo limeandika habari hii ikimhusu OUATTARA vile ambavyo amewaweka mtegoni Onyango na Inonga katika nafasi ya beki katika klabu ya Simba. Madii Makabila jukwaa moja Songea. Utasoma habari hii katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima limeandika kiundani habari hiyo. Magazeti ya kimichezo siku hii ya leo yapo mengi mengi kweli kweli. Simba El Hudud kuipima leo Cairo. Utasoma habari hii katika gazeti la Majira upande wa michezo na burudani. Yanga yafunguka Morrison Bangala kuchelewa. Hii ni habari ambayo pia imekuwa ikiwa na mashiko sana kwa wadau wa soka vile kwamba Young Africans wapo kule katika kambi Evek, lakini bado hawajawaona Morrison na Bangala katika kikosi ili kujiandaa na michuano ya msimu ujao. Imekuwa ni maswali mengi sana, lakini utasoma habari hii katika gazeti hili ambalo nimekusomea hapo siku hii ya leo, limeandika kiundani zaidi habari hiyo ya Morrison na Bangala. Tunakuja katika gazeti la Habari Leo upande wa michezo limeandika kwamba wapya wamkosha Nabi, wamkosha vipi? Utasoma habari hii katika gazeti la Habari Leo michezo limekuandikia kiundani zaidi habari hii. Mrundi amrithi Malale, utasoma habari hii katika gazeti la michezo hili la Habari Leo limekuandikia habari hii kiundani zaidi na ikiwa ni ukurasa wa 22. Shilole awavaa matapeli, utasoma habari hii katika ukurasa wa 21, limekuandikia habari hiyo kiundani zaidi siku hii ya leo.
Na gazeti lingine la habari hapa limeandika Jumatano Raia Mwema. Katika upande wa michezo limeandika kwamba nini kimewakuta makocha wazawa ligi kuu bara. Utasoma habari hii katika gazeti hili la Raia Mwema. Katika upande wa michezo limeandika kiundani habari hii ya kimichezo. Mpenzi msikilizaji, kufikia hapo leo mimi naishia katika gazeti hili la Raia Mwema upande wa michezo kwa kusomea habari kwamba msimu ujao kuendelea kuwa wachache zaidi. Na ndio na kufungia habari hii, uendelee kukaa nasi tu kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali kila ambapo tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Nikukumbushe pia kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, pia na kwenye website yetu ni mwamba5.com. Asante, nikutakie siku njema.